Tuseme wazi, tukiri hilo, mwamko wetu uko mdogo sana, na sijajua wanayanga wana shida gani katika hili. Katika kipindi ambacho wanayanga wana kikosi cha dhahabu ni kipindi hiki. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba mzunguko wote ulikuwa umekwisha. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba VIP yote imekwisha, lakini bado muda upo. Tuzungumze tuna wanayanga kwamba wakati upo, wakati wa kukata tiketi zenu kwenda kuishuhudia Yanga yenu katika siku ya Mwananchi. Mechi niwakumbusha, mechi itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akijalia siku hiyo. Lakini lazima mwende mkajivunie wachezaji wenu. Wachezaji wenu wanahitaji sapoti. Yaani haiwezekani timu yako ina chama alafu wewe unakaa nyumbani.
Inawezekana vipi?
Yaani haiwezekani timu yako ina Stephane Aziz Ki MVP bora, mfungaji bora, kiungo bora, alafu wewe unakaa nyumbani. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Lakini kwa kuwa wana Yanga ni wasikivu, lakini kwa kuwa wana Yanga ni wapenda mpira, kwa kuwa wana Yanga ni wanaipenda timu yao, naamini tarehe 4 mwezi wa 8 inshallah Mwenyezi Mungu akijalia dimba linajaa Benjamin Mkapa.
Sheria anadai kuwa watakoma. Watakoma kwenye nini?
Vibaya mno, vibaya mno. Kaka, ukitaja Sheria Ngowi ni uhuru tu umekupelekea wewe. Lakini Sheria Ngowi hakuwa anatajwa na watu wenye kuwa na classic ya juu. Yaani Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Mheshimiwa Rais. Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Waziri Mkuu. Lakini amewapa faraja wana Yanga kwamba wewe mtu mwenye hali ya chini, wewe mtu ambaye sio kiongozi, sio DC, sio RC, unakwenda kuvaa brand ambayo imetengenezwa na Sheria Ngowi. Ni jambo la kujivunia sana kwa Sheria Ngowi na ni jambo la kujivunia sana kwa wanayanga wote. Niwaambie tarehe 29 mwezi wa 7, nafikiri itakuwa ni siku ya Jumatatu sikosei, eh? Jangwani pale tutakwenda kuzindua jezi. Jezi hizi hatuzindui kwa ajili ya wanayanga. Hizi jezi kwanza tunazindua kwa ajili ya Afrika nzima na wapenda mpira wote duniani. Lakini jezi hizi tunakwenda kuzindua kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutapendekeza kwa sababu tunaujua ubora wake. Tutapendekeza waheshimiwa wabunge kama itawapendeza. Mheshimiwa Tulia Ackson ni msikivu, najua ni mwananchi. Atakwenda kuwakilisha kwamba jezi hizi zinafaa kuvaliwa bungeni.
Yule ni mwananchi?
Mwananchi yule. She, hakuna kiongozi wote wa serikali afu akawa ni Simba Sport Club. Na kama ukimkuta, nisikilize Jafe, nisikilize. Wewe usipate tabu.
Mimi nitamuuliza Lawrence hapa.
Nisikilize.
Mimi nitamuuliza.
Wewe usipate shida na hawa. Yaani binadamu wa kwanza kwenye dunia ni mwanaume. Alafu baadaye akaletwa Hawa. Baadaye akaletwa Hawa. Sio unaelewa maana ya Hawa? Ndio maana nikakwambia mwaka 1935 Yanga ndio kwa klabu ya kwanza hapa kabla ya Simba. Lakini 36 kwa mapenzi yetu, kwa ukarimu wetu, kwa busara zetu tukaamua tumtoe binadamu anaitwa Hawa ubavu wa kushoto, ambaye alikuwa anatambulika kama Queens, baadaye akaja Sunderland, baadaye akajulikana kama Simba Sport Club. Ndio maana nikakwambia hivi, ukimkuta mwana serikali yoyote wa ngazi za juu akikwambia yeye ni Simba, mfanyie utafiti kwenye pasipoti yake. Anawezekana akawa ni Burundi.
Maneno ya Dosa.
Jafet. Lakini kila siku mimi naongea niseme kuna tatizo la afya ya akili. Na tatizo hilo la afya ya akili nadhani limewakumba watu wa Yanga. Na anapata kuchelewa kuamini sasa maneno ya mtu ambaye wako naye. Haji Manara alisema wenye akili ni watu wawili. Sasa hivi ameongezeka mmoja anaitwa Mzee Magoma, wamekuwa watatu. Kwa hiyo mimi mdogo wangu Dosa siwezi kumlaumu. Tatizo la afya ya akili imekuwa ni kubwa mno. Mno kuliko tunavyotarajia. Station ni sehemu ambayo watu wanatusikiliza, ni sehemu yenye heshima sana. Unapokuja kumhoji Dosa anaongea vitu ambavyo havifanani, ni jambo ambalo linasikitisha. Na mimi nasikitika kweli, sijawahi kumzoea kuwa hivi. Labda akili imeanza kubadilika juzi kati na sijui amekumbwa na nini.
Kwa ndo tatizo la afya ya akili.
Ni tatizo la afya ya akili linaanza kumkumba na linaendelea kumwenea. Nafikiri nitamsaidia nimpeleke kwa madaktari akasaidiwe arudi kuwa sawa. Uhuru wa kushabikia timu haulazimishi kwa kutamka na Dosa. Sawa. Au viongozi wanaosema wana uhuru wao wa kuamua wanashabikia Yanga au Simba. Mimi mtu anayeshabikia Yanga leo kwa sababu inajulikana kama Mwigulu ni mshabiki wa Yanga, siwezi kumlazimisha kuwa Simba. Ni kitu ambacho kiko wazi. Leo unapokaa uzungumze eti speaker ni Yanga wakati unajua kabisa speaker ni Simba. Leo hii PM Majaliwa anajulikana kabisa ni Simba, mpaka bungeni anaongea. Leo anasema viongozi wote ni Yanga. Ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo muda mwingine tunawasamehe, tuishi nao.
Nirudi kwake, anasema siku ya wananchi anashangaa watu hawajajaa, si ana Pacome si ana nani. Ni jambo ambalo anataka kwa sababu liko Simba. Hapi ya kuingia uwanjani na kujaa tuko Simba tu sisi. Sawa, wao hata wafanyeje hawezi kufanana na sisi. Juzi tumeona wana mechi na Mamelodi, mechi kama ile ya kiwango cha hadhi ya juu. Mechi ya kiwango unaweza kusema cha nusu finali ya klabu bingwa. Watu unaruhusu watu waingie bure. Kwa hiyo wao hawana kaliba hiyo ya kujaza uwanja na kulipa viingilio. Ndio tabia zao, kwa hatuwezi kufanana. Yeye anajaribu kuzungumza labda aseme afanane na Simba. Hivi niambie Jafet, hao watu wanaosema wao wana dream team namna hiyo, ingekuwa Simba labda ndio inasema na wachezaji hao. Leo hii sisi tunapambana tiketi kwamba zinaonekana zinaanza kuisha. Nadhani umeanza kumuuliza Masatu hapa. Tayari una baadhi platinum imeshaisha, VIP sold out. Lakini wachezaji ambao sisi ni msimu ambao tumewasajili. Sawa, lakini kwa passion ambayo tulionayo, kwa sababu sisi passion mpaka wanatupa sisi kafu ushabiki bora kwa sababu ni passion ya Simba. EFL inaletwa kufunguliwa Tanzania ni kwa sababu Simba. Kila siku kwenye peji za kafu wana posti ni kwa sababu ya Simba. Ndio maana tunapozungumza kusema brand ya mpira Tanzania ni Simba, hatulazimishi, ni kitu ambacho kipo, japo watu wa Yanga wanakataa. Sawa. Kwa hiyo yeye kuwaponda viongozi kulazimisha viongozi wa serikali wawe Simba, wawe Yanga ni akili yake na uelewa wake. Ndio tulivyo utofauti wa uelewa watu wa Simba na Yanga. Mimi simlazimishi, kitu kiko wazi. Mimi Jafet siwezi kulazimisha wakati wewe uko hivi useme ulazimisha. Kitu kingine anasema wao wametutoa si ubavu wa kushoto. Nadhani mimi niombe msamaha. Mimi ni mwanaume. Unapotokea ndani ya familia umepata uzao hata wa kwanza. Sawa, au mtu kwenye biashara mmetokea mlikuwa pamoja biashara yenu, kila mtu agawane biashara, umuite mwenzio ni mwanamke. Ni kukosea. Na mwanamke ni binadamu, lakini huwezi kumuita mwanaume mwenzio ni mwanamke. Ni uzembe wa kufikiri na upungufu wa akili tulionao. Ni maradhi ya afya ya akili, kwa sababu ndio binadamu tunaoishi nao. Hatuwezi kumlazimisha awe hivyo.
Umemsamehe kwa matatizo yake ya afya yake.
Mimi nishamsamehe, lakini namtaka kupitia hii chombo chako na TV zilizopo hapa aombe msamaha. Aniombe msamaha mimi na waombe msamaha ili station ibaki na heshima yake. La sivyo kwa matamshi yake anaizalilisha station Jafet.
Omba msamaha, uombe radhi, tumalize kipindi.
Hizi ndo akili za wana wa Simba. Nimesema hawa, nimetamka neno mwanamke. Nimetamka neno mwanamke. Nimesema hawa. Kama neno hawa ni mwanamke, sawa, nitaomba radhi.
Kwamba hakuna wanawake wanaitwa
Lakini nimesema hawa watu wa Simba, hawa.
hawa.
Hawa watu wa Simba. Jafeti, narudia tena kukwambia. Nimekwambia huyu pengine hajanielewa. Na ndio maana nikakwambia hawa watu wa Simba hawa. Hawa.
Kwa hiyo hawa sio mwanamke, ila ni neno la Kiswahili hawa, wakimaanisha wao.
Hawa si neno la fasiri ya Kiswahili hili. Hawa. Hawa wanachama. Hawa mashabiki waliosimama hawa.
Hao.
Jafeti, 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 Jafeti.
Sasa shida iko wapi hapo? Hawa iko wapi?
Jafeti, naomba
Hem, tumalize mdahalo sio mrefu.
niueleze umma. Usiseme umalize mdahalo. Tuueleze umma. Usizungumze kugeuza maneno kama yani kama chale chale, kama yani ambaye mtu hujitambui. Sawa. Zungumza, watu wanakusikiliza. Yaani wanaomsikiliza huyu ni watu wengi wanaomfuatilia. Dosa wanamheshimu na wanamsikiliza. Amesema anayetoka ubavu wa kushoto ni mwanaume.
Mwanamke hawa
Amezungumza kwamba walitoka ubavu wa kushoto, ubavu wetu wa kushoto. Alizungumza ubavu wa kushoto ni mwanaume. Kwa nini? Kwa nini neno samahani mbona lina herufi chache na linatamkwa tu mara moja? Asizalishe station. Anataka kuzunguka kwenda kwa chupli chupli anazunguka, au tumfunge kamba tumpeleke. Inawezekana afya ya akili imezidi kuwa zaidi.
imezorota.
Station haiheshimishe. Station inaheshimika, unaongeaje vitu ambavyo hujitambui?
Muhimbili sio mbali
Muhimbili sio mbali. Kama vipi tuite kamba tufunge tumpeleke. Ubavu wa kushoto anatoka nani? Labda haelewi, anazungumza neno ambalo labda hajui maana yake. Labda kama hajui maana yake tusimwambie asiombe msamaha, lakini kama anajua maana yake aombe msamaha.
Hem, ngoja tuione afya yake ya akili. Ubavu wa kushoto anatoka nani?
Jafeti, mbona hujanielewa? Nimekwambia hivi, hawa wana Simba hawa. Hawa watu wa Simba waelewe tu neno hawa.
Waelewe tu neno hawa.
Kiswahili mbona sanifu hicho?
Au wametohoa kwa maana nyingine?
Inawezekana, lakini nimesema hawa watu wa Simba hawa. Jafe,
Naam.
nimezungumza viongozi wa serikali kwa maana pana sana. Pengine hawa hawajanielewa watu wa Simba. Hii klabu ya Yanga imechangia kwa kiasi kikubwa sana kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa sana. Mzee wetu Nyerere akiwa mwanachama namba 1 klabu ya Yanga, lakini akiwa na mwanachama namba 2 Mzee Karume. Walipambana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nikakwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya kabla ya kuwa rais alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mwaka 1976 alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Sijui mnaelewa vizuri.
Na ndio maana nikakwambia hivi, ukikuta kiongozi wa kiserikali anashabikia timu fulani, chunguza pasipoti yake. Ndivyo nilivyosema.
Maoni yako
Sikusema kwamba hapaswi kuwa Simba, sikusema kwamba hapaswi kuwa Namungo, sikusema kwamba hapaswi kuwa nini. Ukimkuta kiongozi wa serikali akiwa ni mshabiki wa timu pinzani kuliko Yanga, chunguza pasipoti.
Yuko Yanga tena? Eh bana Raulence, jambo litakuwa refu hili.
Jafet, naomba nimalize. Naomba nimalize, jambo linakuwa kubwa. Mimi niseme tu kupitia vyombo hivi vilivyopo vinavyohoji leo asubuhi, niombe msamaha kwa kupitia watu wote. Watu hii lazima damu kijana wetu kapotoka. Ni mambo ambayo huwezi kusema eti mtu akishabikia Yanga au akishabikia timu tofauti na Yanga, Azam City, mgemu mwangalie passport. Ni vijana tulionao sasa hivi. Vijana wavivu wa kufikiri, vijana wenye uelewa wao ni mdogo, ni wavivu wa kutafuta maarifa. Wana wazee wengi station hapa, wazee wako wengi, hataki kupata maarifa. Yaani kuwa Yanga tayari na kutoa ufahamu. Kuwa Yanga tayari unapungukiwa maarifa. Maarifa yapo, jifunze, vitabu vipo. Nafikiri mimi tumalize hivyo kwa kusema namuombea msamaha kwa watu wote ambao wanafuatilia hapa station. Station ni kituo ambacho kinaheshimika. Tunapofika stage kwanza kuongea vitu vya kupuyanga, tunawakosea watu. Hata wewe Whip Sport wanaposema anahojiwa mtu wa station, wanapata madini yaliyokuwa mbalimbali. Leo hii wakianza kutusikiliza tunaongea chupuli chupuli vitu visivyokuwa na maana, anazalisha kijiwe. Kwa hiyo kati ya sisi mashabiki wa Simba na Yanga, sisi tunaheshimika na watu wanaotufuatilia ni watu ambao wanatuheshimu na wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba hii niseme tu kwamba tufike stage tunachoongea, watu wengi wanaokula ni Watanzania, wanaokula ni watu wa maana ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba tu ya watu wa station nimuombee msamaha vitu anavyo kijana anapotoka.
Ngoja, usipinge. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi naomba nifunge kipindi.
Ngoja, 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 ngoja.
Utavunja maiki wala.
Naomba nifunge, ngoja,
Ngoja, ngoja, ngoja. Jafet ukikataa, Jafet
Utavunja maiki.
naomba nifunge.
ukikataa sifanyi tena. Ngoja, ngoja. Nataka niulize swali moja.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nataka niulize swali moja.
Ngoja.
Jafet,
Kubali
Dosa,
nataka
kushindwa, kwani
tukubali
nikuulize swali
ugomvi?
tufunge.
moja.
Kwani ugomvi?
Unakataa hoja yangu kwamba Yanga haijachangia kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano? Wewe jibu.
Nisikilize. Hoja itazungumzwa kwa hoja, nisikilize.
Wewe jibu, unakataa.
Nisikilize, hoja inajibiwa kwa hoja. Siwezi nikasema napinga na wakati historia ipo na inaeleza kwa uhuru. Kwa hiyo naomba niishie hapo.
Historia inasemaje?
Naomba niishie hapo.
Ndio maana nikakwambia hawa.
Tuishie hapo Dosa kwa siku ya leo. Tuishie hapo kwa siku ya leo.
Dube namuona mbali na msaada wake mkubwa kwenye timu kwa sababu target ya kumsajili yule mtu ilikuwa ni hope kubwa kwa wanayanga. Umeona bana? Na tuliamini atatuofa vitu kama vile. Kwa hiyo yanayoendelea kutupa kwetu sisi ni hope ambayo tulikuwa tunaitarajia. Umeona? Na tutaona zaidi ya yale. Umeona bana? Goli la score, goli zuri, goli la kifundi, goli la kiprofessional, goli la kitaalamu. Kwa hiyo kwetu sisi na sio Dube tu, umeona bana? Hata Jumanne Bareke tutaona mengi, umeona bana? Stephane Aziz Ki ataendeleza mwendo wake ule ule, umeona bwana. Huku kati kuna mtu anaitwa Duke Abuya, nafikiri umemuona rafiki yangu.
Usimtaje huyo.
Lazima nimtaje.
Usimtaje, usimtaje.
Tunamuita Michael Essien.
Special tarehe 8 hiyo.
Ushawahi kumuona Michael Essien?
Kwamba yule ni Michael Essien.
Astaghfirullah. Ushawahi kumuona Michael Essien?
Usitaje hiyo.
Yupo Young Africans.
Chelsea nakwambia ndo Abuya.
Duke Abuya.
Yaani daktari pale ana kazi sasa hivi.
Khalid Aucho.
Daktari ana kazi, anaona sasa hivi kuna nilisema jana pale, Yanga sasa hivi kila namba ni competition. Kila namba inagombaniwa sasa hivi. Ukicheza chini ya kiwango unajishusha mwenyewe. Hiyo ndo Yanga ya sasa hivi. Sio mchezo Jafet.
45 za kipindi cha kwanza ulitazama vipi na pale ambapo maingizo yaliingia kina Stefan Kiazizi, kina Clatous, Mpumelelo, nini ambacho kibaini kwenye 45 za kwanza tofauti na 45 za kipindi cha pili?
Yes, 45 za kipindi cha kwanza nilikiona kitaalamu sana kwa sababu tuliweka vijana ambao experience ni ndogo. Umeona bwana? Wamecheza walivyocheza, mpira ikawa 0-0, lakini walivyoingizwa sasa ambao wanaitwa wazee hao. Umeelewa bwana? Ndio faida yao imeonekana.
Na goli likapatikana.
Goli likapatikana kabisa.
Wazee wana umuhimu, waheshimiwe.
Jana niliongea pale, Yanga ina watu ambao washapigana vita. Simba na watu ndo kwanza vita wanaenda kuikutia pale. Sasa ni vitu viwili tofauti tayari hapo.
Unakubali Young Africans wazee mnao na mnatamba nao?
Wakubwa dawa wapo na faida yao na faida yao umeiona juzi.
Wale inaonekana pale.
Umeona bwana. Kwa hiyo kipindi cha pili kilivyoingia unaona matokeo na tulikuwa tuko under pressure all time. Umeona bwana, mpira unacheka na wenyewe wamekubali kwamba first half wale vijana hao walioingia tofauti.
Eh bana, uzi wa mtani wako umetoka na wao wanatamba nao na kuvimba nao.
Mama yangu.
Mbona mama yako anahusikaje hapo kwenye hizo jezi?
Haki ya Mungu. Mimi nilivujisha mapema hizi kwamba bwana magari yametoka tena.
Sasa yale ni magadi
Juzi magari yametoka tena. Iangalie ile ya blue.
kwamba
Eh bana, sisi tuna designer yule Ngoi, nilisema yule achaneni naye. Yule kwanza nikupe na siri yake, japokuwa kwa sababu ndo nakaribia kutoka. Yule huwa anajifungia ndani. Chakula analetewa huko huko.
Hataki kutoka.
Akifanya designing anaweka kitu kimoja pap, alafu anaondoka zake. Baada ya masaa kadhaa anarudi anaiangalia, ndo kazi yake mzee, anawavesha mpaka marais yule mtoto. Kwa hiyo kitakachokuja sio mchezo. Niwaambia hata jezi kununua kuzua 200,000. Hatushangai. Sasa hizi jezi 10,000 hizi.
Kwa hiyo watakoma
Mimi hata 20,000 siwezi kutoa. Wewe unaweza kutoa jezi 20,000?
5,000 story.
Hii sanda unaweza kutoa 20,000 wewe?
5,000 story.
Lakini sanda sio mnazinunua nyie.
Ah, sanda kwa Waislamu ni kama ada ile, lazima iwe ndani.
Kwa hiyo sanda mnavaa.
Tunavaa kwa kipindi gani sasa? Ndo swali hapo.
Ndio watu wanajiuliza hapo, tarehe 8 mtavaa.
Ah, wewe mwenyewe jiuliza. Huyu kajizika mwenyewe. Sanda inavaliwa kwa kipindi gani? Kwa sisi Waislamu, huku wengine wanavaa suti. Kwa kipindi gani?
Wao wanadai tarehe 8 pale watakwenda kuwapa sanda zenu.
Hey!
Yaani huyu jamaa kabugi kweli kweli. Yaani unajua kuna muda wanatutafutia wenyewe maneno ya kusema. Ndo kama kwa nini kaeka sanda asimalizie Sunderland?
Yeye ndo mbunifu ameamua.
Ndio ubunifu, ndio maana nimekwambia Ngoi achana naye, hawezi akampata yule mtu.
Ila imalizi msimu utabadilisha brand.
Ubunifu jezi kama ile rafiki yangu. Si bora tuongezea hata za mwaka jana hizi hizi rafiki yangu. Hamna kitu kabisa.
Yaani za msimu jana warudie msimu huu.
Ndio kwani kuna mwaka sio nani dela zile zile. Yule nani alibugi yule mtoto nani yule? Vunja bei.
Bei.
Mzigo umechelewa kutoka kawavesha.
Zilitoka lakini kwa
Zilitoka unajua ngoja nikwambie kitu kilichofanyika mwaka juzi. Hata wanawake tunaona wenye sherehe zao madela wakosi watachangishana hata 10,000. Yaani wana shughuli yao lakini hata 10,000 10,000 watachangishana watavaa sare. Lakini mwaka ule ilikuwa aibu, Simba wana shughuli na jezi hawakuvaa. Sasa bora hata wangevaa zile.
Bana, tumalize lipo nalo la kuambia wananchi kuelekea Wananchi Day. Tiketi zipo lakini mwitikio kama vile si mkubwa kwa
Mwitikio mkubwa sana. Unajua Simba nani Yanga sisi tunaenda kitaalamu. Sijui umenielewa? Kuna ratiba imetoka kwenye social media, zishatoka kwenye magrupu yetu, ratiba yetu yote mpaka mwisho wa tarehe ya kucheza game na ndugu zetu hao. Kila kitu kimejieleza, jezi lini, umeona bwana, Yanga Day ni lini, kila kitu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, hamasa iko ya kutosha. Tuna confidence ya kutosha kwa kikosi chetu. Umeona bwana, benchi la ufundi tuliokuwa nao, tajiri tuliokuwa nayo, Engineer Hersi president kama unavyomuona, hajaongea kitu mpaka leo hii. Wanapiga kelele tu hao wamshawishi mzee Magoma. Kwa hiyo Yanga kama Yanga tuko vizuri. Tunasubiri tu siku ya kuzika kwa sababu kama sanda washanunua wenyewe. Maana maiti kajizika mwenyewe wanasemaga. Kwa hiyo tunasubiri kuzika tu.
Kumbe maiti pia ina uwezo wa kutembea kuingia kablini.
Hey.
Maiti anaweza kujizika mwenyewe. Unajua kama maana gani? Kama ana mali zake anaweza kutumia. Kwa hiyo Simba kashanunua mwenyewe nani? Kashajinunulia mwenyewe nguo ya kuvalika.
Basi mimi nikushukuru Juma Mwamba.
Asante sana Jafet bwana.
Ngoja.